Nimewahi kukuletea historia za visa vya wahalifu kadhaa hapa Bongo Fasta, lakini historia ya mhalifu na muuaji H.H. Holmes ni kisa cha aina yake, kuanzia kwenye matukio aliyofanya mpaka namna alivyokamatwa. Lakini kubwa zaidi, historia hii ni muhimu katika ulimwengu wa wahalifu, kwani mtu huyu anadaiwa kuwa ndiye muuaji wa kwanza wa watu wengi kutokea Marekani, yaani the first American serial killer. Kisa chake ni kama filamu, kuanzia kujenga hoteli yenye vyumba vya mateso ili awaue watu mpaka kuiba maiti na kuziuza. Kisa cha Holmes kinabaki kuwa moja ya visa maarufu zaidi duniani. Hivyo tazama video hii mpaka mwisho na usiache kusubscribe. Kwa wale wanaohoji nilikuwa wapi, tafadhali tazama video zangu katika chaneli binafsi ya Justin Shedi kuona matukio mbalimbali ya safari yangu ya maisha, kuanzia kutoa mahari, kuoa mpaka maisha ya ndoa. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Holmes anabaki kuwa mmoja wa wahalifu waliotikisa sana wakati wake, kwa sababu kwanza alikuwa msomi, tajiri na pia alikuwa mdanganyifu sana. Alikuwa na uwezo mkubwa wa kuwalaghai watu na ishara za utofauti wake na watu wengine zilianza tangu akiwa mtoto mdogo. Muuaji huyu alizaliwa tarehe 16 Mei mwaka 1861. Wazazi wake walimpa jina la Herman Webster Mudgett. Familia yao ilikuwa ni wakulima matajiri sana, lakini kijana huyu tangu akiwa mdogo alionyesha kuwa na akili na kupenda sana masuala ya udaktari, kwani akiwa katika umri huo mdogo alikuwa akiwafanyia wanyama upasuaji, lakini si wanyama tu. Mhalifu huyu anasadikika kumuua rafiki yake wa utotoni katika harakati zake za kufanya uchunguzi. Akiwa na umri wa miaka 16, Holmes alimaliza elimu yake ya high school na akafanya kazi ya kufundisha kidogo. Akiwa na miaka 18, alijiunga na chuo kidogo cha Vermont akisomea madawa, lakini hakuridhika na chuo hicho, hivyo akafanya utaratibu wa kujiunga na chuo cha Michigan katika kitivo cha dawa na upasuaji. Akiwa chuoni hapo, alikuwa na ukaribu sana na mhadhiri aliyeitwa Profesa William James Hedman, ambaye alikuwa kiongozi wa maabara za kujifunzia mifumo ya mwili wa binadamu. Profesa huyu na mwanafunzi wake Holmes walikuwa wakipiga dili za kuiba miili ya watu na kuiuza kwa maabara za nje zilizokuwa zikitaka kufanyia uchunguzi. Baada ya kumaliza chuo mnamo mwaka 1884, Holmes alifanya vikazi vya hapa na pale mpaka ilipofika mwaka 1886 alipoamua kuhamia Chicago, na alipofika tu alibadili jina lake kutoka Herman Webster Mudgett, jina alilopewa na wazazi wake, mpaka kuwa Henry Howard Holmes. Akiwa Chicago alipata kazi katika duka la madawa la Elizabeth S. Holton, ambaye pia aliwahi kusoma chuo alichosoma Holmes. Akiwa hapo, mhalifu huyu alianza kufahamika kama Dr. H.H. Holmes. Alikuwa akifanya kazi kwa bidii sana katika duka hilo la madawa na baadaye akawa mmiliki. Sasa hapa kuna stori zinadai kuwa mume wa Elizabeth ambaye ni mmiliki wa duka hilo alitoweka ghafla, na baadaye Holmes akamshawishi Elizabeth amuuzie duka hilo la madawa, japokuwa inadaiwa mwanamke huyo naye alitoweka, na watu wanaamini kuwa Holmes ndiye aliyewaua ili aweze kumiliki duka hilo la dawa. Baada ya kumiliki duka hilo la dawa, Holmes alinunua eneo la wazi karibu na hapo na akadai anataka kujenga jengo kubwa lenye matumizi mbalimbali ikiwemo maduka, sehemu za kuishi na hoteli kwa ajili ya tamasha kubwa la kusherehekea miaka 400 ya Christopher Columbus kuigundua ardhi ya Marekani. Jengo hili lilikuwa na ghorofa tatu, huku chini kukiwa na maduka ambapo Holmes alifungua duka kubwa la dawa. Juu kulikuwa na vyumba vyumba ambavyo kuna tetesi nzito sana nitakuelezea hivi karibuni, na ghorofa ya juu kabisa ambayo ilimaliziwa kwa tabu, Holmes alidai itakuwa ni hoteli ili watu wakija kwenye tamasha waweze kupata sehemu ya kulala. Sasa plani ya jengo hili ilikuwa ni nzuri tu, lakini ghafla jengo hili likapewa jina jingine, Ngome ya Mauaji au The Murder Castle. Kwa nini jengo hili la biashara na makazi liitwe Ngome ya Mauaji? Kuna jambo lilitokea hapa. Katika ujenzi wa jengo hili, Holmes anadai kubadilisha badilisha wahandisi ili isijulikane ni namna gani hasa jengo hilo lipo kwa ndani, lakini inadaiwa katika ghorofa ya pili kulikuwa na vyumba mbalimbali vya mateso kama vile chumba cha gesi ya sumu, chumba kingine kisichoruhusu sauti kutoka nje, yaani kilichowekwa vifaa vya soundproof, lakini pia kulikuwa na chumba chenye mitego mbalimbali, na chini ya jengo hilo kulikuwa na vifaa vya kuchomea miili ya watu.
Hili halikuwa jengo la kawaida, bali ngome ya mauaji. Inadaiwa ndani ya jengo hilo Holmes aliua watu wanaokadiriwa 200, na wengi wao wakiwa ni wanawake ambao alikuwa akiwatongoza na kuingia nao humo. Baada ya kulala nao, alikuwa akiwaua na kuiteketeza miili yao. Majirani wanadai kuwa katika tamasha hilo waliona wanawake wengi sana wakiingia, lakini hawakuwahi kutoka. Holmes pia aliweka tangazo la kuajiri watu katika duka lake la dawa, lakini pia akawa akiwaambia wakate bima ya maisha, na ili yeye awalipie bima lazima wamwandike yeye kama mnufaika ikitokea wamekufa. Hivyo walipomwandika tu, haikupita muda mrefu alikuwa akiwaua na kujipatia hela hiyo ya bima. Na hii haikuwa biashara yake ndogo, kwani alikuwa akipiga hela nyingi sana katika mchongo huu. Alikuwa akiitafuta miili ya watu na kuikatia bima, kisha anategesha mwili katika maeneo fulani ili ionekane marehemu huyo alipata ajali au alivamiwa na watu, kisha yeye anajipatia ile hela ya bima. Wakati huo pia alikuwa akisafiri na kufanya biashara za wizi wa farasi huko Texas. Biashara hii ilimpa hela nyingi sana, lakini pia ilisababisha akakamatwa na kupelekwa jela kwa muda mfupi. Akiwa jela, alikutana na mhalifu mwingine aliyeitwa Marion Hedgepeth, ambaye wakapanga utapeli wa bima ya maisha, ambapo Holmes atakata bima ya dola 10,000 ya wakati huo, ambayo ni makadirio ya shilingi milioni 22 za Kitanzania, kisha atafeki kifo chake ili wajipatie hela nyingi zaidi, na hapo ndipo mgao utakapofanyika. Lakini walipotoka, mpango huo ukashindikana, kwani kampuni ya bima ilishtuka mapema. Hilo halikumfanya Holmes aache utapeli wake, kwani baadaye aliamua kurudia mpango huo na rafiki yake aliyeitwa Pitezel, na sasa walipanga kufeki kifo cha Pitezel ili wajipatie pesa. Wakati wakiendelea na mpango huo, walikuwa wakitapeli watu na makampuni hapa na pale. Muda wa mpango huo ulipofika, Holmes akamgeuka mwenzie, akamuua kweli bwana Pitezel, kisha akaenda kwa mke wake na kumwambia kuwa mume wake yupo hai, hajafa, ila wamefeki tu kifo ili wapate hela. Holmes akiwa amejipatia dola 10,000 akamgawia mke wa Pitezel dola 500 tu. Pitezel alikuwa na watoto watano, na siku hiyo kulikuwa na watoto watatu tu nyumbani ambao walitilia mashaka maelezo ya Holmes. Jamaa alipogundua hilo, akawaomba watoto hao waondoke nao wakamsalimie baba yao mafichoni, lakini walipokuwa njiani akawaua ili kuficha ushahidi. Unamkumbuka Marion, yule jamaa wa jela waliopanga kufanya utapeli na Holmes? Hakuridhika na kile kilichotokea, kwani bwana Holmes baada ya kushindwa kujipatia fedha ya bima hakumlipa chochote bwana Marion, hivyo akamchongea Holmes kwa polisi. Wapelelezi wakaanza kumfuatilia na wakafika mpaka kwenye jumba lake la mauaji. Walipofika huko, wanadaiwa kukuta miili ikiwa imeharibiwa sana na mambo mengine mengi ya kutisha. Mwaka 1894 wakamkamata Holmes na mwaka 1896 akahukumiwa kunyongwa. Ilipofika tarehe 7 Mei mwaka huo, bwana Holmes alinyongwa. Inadaiwa wakati wa kunyongwa kwake hakuonyesha wasiwasi wala hofu yoyote, lakini pia aliomba mwili wake uzikwe futi 10 kwenda chini na pia umwagiwe simenti ya kutosha, kwani alihofia kwamba wahalifu wengine watakuja kuuiba mwili wake kwa ajili ya kwenda kuufanyia upasuaji wa majaribio. Ilipofika mwaka 1895, jengo lake la mauaji liliteketea kwa moto kwa namna ya kutatanisha, lakini pia hapo baadaye ilikuja kudaiwa kwamba bwana Holmes alitoroka na wala hakunyongwa. Hivyo mwaka 2017, ili kuweza kumaliza utata, wataalamu waliweza kufukua mwili wake, na kwa kuwa ulizikwa na simenti nyingi, walikuta nguo zake zipo kama kawaida wala hazijaoza, na waliukuta mustachi wake kama kawaida. Baada ya kuupima mwili huo, waligundua ni kweli ulikuwa ni mwili wa Holmes, ya kwamba ni kweli alinyongwa na wala hakutoroka kifo chake. Lakini kuna stori kidogo kabla ya kunyongwa kwake, kwani kila kitu kwa jamaa huyu kilikuwa dili. Kwani kabla ya kunyongwa alikubali kufanyiwa mahojiano na moja ya chombo cha habari kwa dau la dola 10,000. Lakini pia inadaiwa mambo mengi yaliyoelezwa kuhusu muuaji huyu yamekuzwa na kutiliwa chumvi nyingi, wengi wakidai kuwa Holmes aliua watu 20 tu na sio 200, na wengine wanadai kuwa Holmes mwenyewe aliwahi kiri kuwaua watu 137 tu. Kisa chake kimeandikwa kwenye vitabu pamoja na kuonyeshwa katika filamu mbalimbali, na mpaka leo anabaki kushika nafasi ya kwanza ya kuwa muuaji wa watu wengi wa kwanza nchini Marekani. Asante kwa kutazama video hii.
Mimi naitwa Justin Shedi. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment na tukutane tena kwenye video nyingine.